Tunaangazia michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya Dar es Salaam Africans kumfukuza kocha, hatimaye Moalin leo atasimama kwa mara ya kwanza kama kocha mkuu ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Coastal Union.
Kwa hiyo story namba moja baada ya kumfukuza Dar es Salaam kufunguza kocha, si ndio? Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kucheza mchezo wa NBC, mchezo wa 22 katika msimu wa 2025 2026 kwenda kuhakikisha Yanga Afrika tunatetea taji letu kwa mara ya tano mfululizo. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi hatuna taarifa yote ya wachezaji wetu, nadhani waliokuwepo wako imara, hakuna majeraha. Tunakwenda kupambana kwa tunapata alama tatu ili kujikita kileleni ili ubingwa wetu utetee moja kwa moja. Na imani timu imejipanga, viongozi wamejipanga, mashabiki tunajipanga kwenda kuhakikisha leo tunafanya kila kinachowezekana Coastal Union asitoke ndani ya KMC Complex.
Tukimzungumzia Coastal Union, wamekuja wamejipanga na wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na Dar es Salaam Africans kwa ajili tu ya kumnyima usingizi wa kupata walau alama tatu, ikiwezekana wao wapate walau alama moja. Wanakuja kukabiliana na timu ya aina gani?
Mimi nadhani kila mwana Yanga, kila shabiki wa Yanga, kila mtu wa Yanga anajua kwamba timu ambazo ligi Tanzania bara, timu ambazo tukiwa zinatusumbua katika msimu yote ya ligi kuu, Coast nao wamo. Japo hawajawahi kupata matokeo mazuri, huwaga watusumbua. Nina imani leo tutakwenda kucheza mchezo ambao hakikisha tunawapelekea pressure ili tupate matokeo kwa haraka. Unajua timu ndogo ukizipa muda mwingi wa kukuzoea ndio ndipo zinaanza kukuletea shida, lakini ukizichukua mapema basi unapata nafasi ya kuwa mchezo rahisi. Lakini ukiwa unawaacha mpaka wanakozea dakika 20 dakika 30 hujawafunga, huwaga wanakuwa wanaamua kupaki basi ili kusumbuana katika pichi. Lakini na imani kila mtu anajua lengo la Yanga sasa hivi ni moja tu, kucheza vizuri na kupata matokeo, ili mradi tu kwamba ubingwa huu wa tano mfululizo usiende kokote zaidi ya Yanga Afrika.
Wakati mnajiandaa kucheza vizuri, ndo tuseme ndio sababu ambayo imemfukuzisha kocha, maana kocha alikuwa timu inapata matokeo, lakini matarajio yenu ya kucheza vizuri ndio yalikuwa hayaonekani.
Mimi nadhani sababu kubwa ya viongozi sio matokeo. Ukiwasikiliza kwa namna wanavyosema, amemfukuza mwalimu, anasema timu haichezi vile viongozi wanavyopenda. Na maana leo tunatakiwa tukaone mpira ambao unafurahisha kabisa, matokeo yapatikane, lakini na mpira uchezwe ule mpira mkubwa. Lakini mwisho wa siku mwalimu ndo kashaondoka. Mimi nadhani story ya mwalimu tena sisi kama na Yanga tupaswi tena kuizungumzia kwa sababu mwalimu ashaondoka. Tuangalie walimu tuliokuwa nao ili tutee kombe letu, sababu tunataja mwalimu, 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 mwalimu ndo kashapanda ndege ndo kashaenda kwao. Hata kama alikuwa mzuri, alikuwa na madhaifu, mwisho wa siku hayupo kwenye familia ya Yanga tena.
Mwalimu ameshaondoka na hayupo tena kwenye familia ya Yanga, lakini kwa mwenendo mzima hata hawa waliopewa timu sasa hivi, kwa mwenendo mzima wa mashabiki wa Yanga wale ambao wamejigaia kipande chao cha kujiita maifensa, na hawa hata kama watakuwa hawatocheza mpira mzuri, maana yake ni wazi tutaona na hawa wanajifukuza, wanafukuzwa kwa kupisha kichaka tu cha mashabiki ambao wanapiga kelele. Dar es Salaam Africans haichezi vizuri, haichezi vile wamezoea wao.
Mimi nadhani ukiwazungumzia mainfesa wao kuna nafasi ambao wamepewa kwenye klabu na walio hawapa ndio wanajua sababu gani ambao wao wamewapa. Kama wameamua kuwapa nafasi ambao wao wanaona kwamba wakisema kitu kinafaa kufanyika ndani ya Yanga, mimi nadhani maswali makubwa haya yatakiwa mkaulize wale ambao waliowachagua, kwa sababu mwisho wa siku mainfesa wa Yanga hawakupigiwa kura na wanachama wala na viongozi wa Yanga wenye matawi. Haya maswali yatakiwa mkutana nao viongozi ambao wapo madarakani pale, labda kutana na mjumbe, kutana na Shabani Ali Kamwe, mkurugenzi, unaweza kawauliza mainfesa na nguvu gani na Yanga na nini kinachofanya wale wawe na sauti, kwa sababu inaonekana wanachokisema wao ndio kitu ambacho kinachofanyika. Sasa huwezi kuniuliza mimi kwa sababu mimi sijajua wale wamekujaje ndani ya Yanga.
Ni matumizi mabaya, lakini ndani ya msimu mmoja kufukuza fukuza makocha ni matumizi mabaya ya pesa za wanachama wa klabu ya Yanga hizi.
Mimi nadhani fedha imeletwa kutumia, lakini unaitumia namna gani ni nyinyi mnavyochagua. Kama tumechagua hela kuchukua walimu na kuwafukuza, nadhani ndio matumizi ambayo yaliyopangwa. Lakini ukisema matumizi mabaya ya fedha, hela imekuja duniani ili watu watumie, wanaitumia namna gani? Wewe utachagua mwenyewe hela yako unavyoipata uitumie vipi. Mimi nishasema kufukuza kocha wawili ndani ya msimu mmoja timu kubwa kama Yanga haikuwa historia mzuri kwetu, kwa sababu kama tulikosea mwalimu wa kwanza ambaye tulianza naye msimu tukamwona ambaye aendane na timu, itakuwa tumchague mwalimu ambaye moja kwa tunaona huyu anakwenda na falsafa yetu ya timu. Kwa hiyo nadhani Yanga maana ndani ya miaka 4 imebadilika na falsafa ya kuchezea sana mpira, lakini tulikotoka Yanga Afrika ilikuwa na falsafa ile. Yanga alikuwa anatumia Said Maulidi mbio tufunge twende ndani, Beni Mwala tufunge twende ndani, Katiza Gizo tufunge twende ndani. Lakini kwa sababu inaonekana sasa hivi Yanga imebadilika yenye mfumo ambao wagusa tuondoke kwao, gusa achia twende kwao, ndo hapa kidogo pana utofauti kidogo.
Unafikiri itarudi kuwa Yanga ile kwa mwenendo huu? Itarudi kuwa Yanga ile ya baba aliyotengeneza kuanza msingi Nabi?
Mimi nadhani hakuna kisichowezekana. Kama uongozi washaona ule ndo mpira uwe wa Yanga Afrika, hakuna kisichowezekana. Wataiandaa timu katika msimu unaokuja. Nadhani mechi hizi 9 zilizobaki sio za kumpa kipaumbele sana mwalimu na kumuona kama mwalimu amekosea. Mimi nadhani tuangalie namna timu yetu ya kuiandaa msimu ujao ili iwe bora zaidi.